Yaani Martin, naomba tu uniambie, yaani imekuwa kuwaje mpaka ukavunja hii TV?
Mama, haki kabisa mimi sijavunja hiyo TV.
Hapa nyumbani tuliondoka wote, tukakuacha wewe peke yako, tegemea na vunja TV. Roho Mtakatifu au?
Yeah, Martini jamani. Yaani wewe unavunja kweli hiyo video jamani. Imekukosea nini? Kwa nini yani?
Na mimi nashangaa jamani, mimi hapa nitaangaliaje taarifa ya habari sasa hivi? Au wewe Martin, kwa sababu umepasua hiyo TV, unataka mimi nianze kuweka mabando ya gharama ili niweze kupata taarifa, si ndio?
Shida kubwa ni kuipata hiyo video iliyovunjwa na Martini. Swala la bando wenyewe achana nalo kwa sababu mimi nina mshikaji wangu anaitwa la Mwaka Bando. Yaani ukimcheki yule yeye kama unatumia Halotel, anakuingia majibi mengi afu hela kidogo kichizi afu unatumia kuanzia miezi 2. Na mimi unamjua ambao ukiachana na Halotel ana uwezo wa kutengenezea menu ya Airtel ambayo inatumika muda wote. Na vigezo tu na TIN namba au namba ya NIDA, hata kama hauna vyote tu mtu anakutengenezea huyo.
Kwa hiyo Martini, umeona ndio njia kujitetea tu sababu kama umevunja TV, si ndio?
Wewe na wewe nini wakati unatumia kile chimbo la bando ili uweze kupata bando la kuangalia ma video yako ya utupu, nadhani sijui eh.
We mwehu, ushakuona mimi naangalia video za hivyo kwanza ni haramu.
Hello mazakana jikatalishe eti. Sio wewe ambaye huwezi kuishi bila kuangalia mavideo yako ya mtu ambaye hayana nguo. Sasa hivi ushazidi sasa unaanza kwenda bafuni kuoga na simu. Nadhani mimi sijui eti mama ushakuona mtu anaenda kuoga bafuni na simu.
Sijawahi.
Ndio huyo unasaka sasa hivi amebobea kwenye swala zima la umalizaji wa sabuni hapa nyumbani.
Wa Martini, usianze kuongea vitu vya ajabu, kwa na heshima sawa?
Heshima, wewe ndio una heshima au ndio heshima yako unayotumia kwenda kutembea na mke yule wa Jose ambaye anachomeleaga mageti eh? Nakuuliza basi, au ndio heshima yako unayotumia kwenda kutembea na mishanga zakati ulishakatazwa na mama? Au ndio hiyo heshima yako unayotumia kwenda kumuibia hela mama kwenye duka lake ili upate hela kwenda kuchezea PS na kwenda kunanilia kubetia?
Martini.
Tueleze sasa kuhusu heshima, au ndio heshima yako ulitumia kwenda kumwambia yule Angel ambaye ni mtoto wa mama Angel ambaye ni mshangazi wako kwamba akatoe mimba kwa sababu alikuwa bado anasoma? Ah, tata kile unaona tushapata mabeko wawili sasa hivi wakutandika hawa. Yaani wewe Mauma na wewe Martini uliovunja video wewe. Na wewe watatu, basi ndio tabia yako ya kumsubiri mama aondoke ili uweze kuvusha tuwanawake tudogo tudogo tuwe twa form 2 na form 3 uweze kutuvusha humu ndani.
Ashindwe.
Uweze kuharibu tu future tuwanawake twa shule wewe na kumtongoza tu dada Rosa wakati bado anasoma. Yaani mama unasikia tumuitie hata jeshi la polisi hivi akamatwe tu aende huko kwenye vyombo vya dola huko.
Ah, basi kaa kimya. Kati yenu nyewe wote humu ndani hamna mtu anayeniweza. Kwa hiyo kila mmoja atapokea adhabu inayomstahili.
Mama, mimi sistima kwenye kesi.
Basi nimekwambia ukae kimya na mdomo wako kama nyuma ya nyani.
Yeah, kweli tu wanawake mlizikagi kweli. Yaani maana nimekupa tu details na document zote mpaka nikakupa na chimbo la mabando bado tu unaweza kunipa maadhabu. Yeah.
Hilo chimbo lako la bando utanielezea vizuri baada ya nyie humu ndani kuwapiga, ikiwezekana ni waue wote ili muweze kutoka na mkajitegemee.
Nachoka baba yenu.
Kwisha wewe.
Kwisha.